Karibu katika YouTube channel ya FMB TV. Kwa muda huu ninakuelezea madhara yanayotokana na kutofanya mapenzi kwa muda mrefu, lakini nakukumbusha kusubscribe katika channel hii kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification. Sina shaka kila mtu anafahamu kufanya mapenzi ni nini, lakini wapo ambao jambo hili hawalitilii maanani. Hii ni kutokana na sababu zao binafsi. Ninatumia muda huu kukuelezea madhara au athari za kutofanya mapenzi kwa muda mrefu. Tatizo namba 1 ni hasira za mara kwa mara. Mtu ambaye hajafanya mapenzi kwa muda mrefu hupatwa na hasira kwa uharaka zaidi, hata katika mambo madogo na yale yasiyo na maana yeye yatilia maanani. Tatizo la pili ni kuumwa kichwa mara kwa mara. Kupata maumivu ya kichwa muda mwingine hutokea hata kwa wale wanaofanya mapenzi mara kwa mara, lakini tatizo hili huwa haliishi na hujirudia mara kwa mara kwa wale ambao hawajashiriki kufanya mapenzi kwa muda mrefu. Tatizo la tatu ni kupoteza umakini katika kazi. Pindi unapokaa muda mrefu pasipo kufanya tendo la ndoa, uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi unaotakiwa upotea, na unaweza kujikuta unashindwa kuvumbua vitu vipya, yaani kukosa ubunifu zaidi, tunaita creativity. Hivyo pindi unapopatwa na hali hii, fikiria kwa umakini sababu inayoweza kuwa chanzo cha tatizo hilo. Tatizo namba 4 ni kupenda kurukia mambo ya watu wengine. Tabia hii kwa wengine huwa ni asili yao, yaani kufuatilia mambo yasiyowahusu, kwa lugha iliyozoeleka tunaita umbea. Lakini mbali na hivyo, ukiwa hujafanya mapenzi kwa muda mrefu, unaweza kujikuta unajisikia kufuatilia mambo ya watu yasiyokuhusu, na matokeo yake unakuwa na tabia ya umbea. Tatizo namba 5 ni kucheka bila sababu ya maana. Tatizo hili huwapata zaidi wasichana, yaani binti huwa na tabia ya kuchekacheka ovyo hata kuonekana hayupo sawa kimwili au kiakili. Tatizo namba 6 ni kupata maambukizi ya magonjwa ya zinaa kirahisi. Ikiwa mtu ambaye hajafanya mapenzi kwa muda mrefu huwa kwenye hatari ya kupata maambukizi ya magonjwa ya zinaa kirahisi, maana ikitokea siku akapata nafasi ya kufanya tendo hilo hatakuwa na maandalizi sahihi, yaani atakurupuka. Hivyo kutokana na kufanya tendo hilo pasipo na maandalizi, kuna uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi, na hii ni kutokana na msuguano mkali wakati wa kufanya tendo hilo. Tatizo namba 7 ni kukakamaa mgongo. Maumivu ya mgongo ya mara kwa mara hasa kwa wanaume hutokea kwa sababu mbalimbali, lakini kwa upande mwingine husababishwa na kutofanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Tatizo namba 8 ni kutokwa damu nyingi wakati wa hedhi. Hii ni kwa wanawake. Tatizo namba 9 ni kutopata au kuchelewa kupata mtoto. Tunafahamu kuwa mtoto hupatikana kwa kujamiana baina ya mwanamke na mwanaume. Hivyo kadri unavyokaa muda mrefu pasipo kujamiana, huwezi kupata mtoto kamwe, na unaweza kujikuta unakuwa mzee na hujapata mtoto. Ni hayo niliyokutayarishia kwa wakati huu, lakini napenda kutoa angalizo. Siwashauri watu kufanya na kuendekeza uzinzi, bali unatakiwa kuwa makini na kutambua kuwa kuna magonjwa ya zinaa. Ninaitwa Francisco Masangwa, asante.